الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Ikiwa tuendelea na silsila ya khutba zetu za waqafat ma ashhur al-hurum, khutba ya kwanza tuliweza kuona mahimizo ya watu kujiandaa na kufanya safari kwa ajili ya kwenda hija, na vile vile khutba ikaangazia utukufu wa mwezi wa Dhulqaada. Kisha baada ya hapo tukaja tukaona historia ya ujenzi wa Al-Kaaba na historia ya kufaradhishwa ibada ya hija. Kadhalika tukaja kuona nafasi ya familia ya Nabiyullah Ibrahim katika ibada ya hija. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutatizamia fadhila zinazopatikana ndani ya ibada ya hija na message kwa mahujjaj na wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuwawezesha kwenda hija. Lakini vile vile tutatizamia malipo ama matendo ambayo ujira wake ni sawa na ujira wa hija, baadhi ya matendo hayo. Na vile vile tutatizamia kwa haraka sana baadhi ya ahkamu za vichinjwa. Ibadallah, katika aya ambazo nimetangulia kuzisoma zapatikana ndani ya suratul Hajj. Allah jalla jalaluhu asema: wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt. Anamueleza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam habari ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake asema: wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt. Na tizama ya Muhammad, nakumbuka pale tulipomwandalia Ibrahim pahala pa ile nyumba, sehemu ambayo kwamba iko leo nyumba hii tukufu Al-Kaaba, na tukamwambia alla tushrik bi shay'a, usinishirikishe mimi Mola wako na chochote. Watahhir baiti, nasafisha nyumba yangu, litaifina, kwa wale watu ambao kwamba watakuja kwa ajili ya kutufu. Warukai sujud, litaifin, kwa wale watu ambao kwamba wanakuja kutufu. Walqaimina, na watu ambao kwamba wanakuja kusimama kwa ajili ya kufanya ibada zao. Warukai sujud, na watu ambao kwamba watakuja kufanya ibada wakirukuu na wakisujudu, maana ibada za sala na ghairuhu min al-ibadat. Lakini pia waadhim fi nnasi bilhajj, ita watu waje hija, ita watu ewe Ibrahimu waje hija. Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala Akimkoti Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, Allah baada ya kumwambia Ibrahim waadhin fi nnasi bilhajj, ita watu waje hija, Ibrahim wasema vipi sauti yangu, kaifa unadihim wa kaifa uballighuhum sauti, vipi nitawaita watu kutoka katika kila pembe za dunia ilhali sauti yangu ni ndogo, hawawezi kufikia sauti hiyo, haiwezi kuwafikia. Allah anawaambia nadihim wa alaina albalagh, wewe waite na sisi ndio tuwafikishia sauti yako. Ibrahimu alayhi salam akawaita watu. Allah anamwambia adhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan, watakujia watu, yani kwamba watakuja watu wakiwa watembea kwa miguu, vile vile wa ala kulli dhamirin, wengine wakiwa vile vile katika wanyama, yatina min kulli fajjin amiq, wanakujia kila kipembe cha dunia. Hawa watakuja kutoka mashariki, hawa magharibi, hawa kaskazini, hawa kusini, kila mmoja aja. Na huu ni mwitikio leo wa ibada ya hija tizameni, mamia na alaf almuslimin ambao kwamba waitikia ibada ya hija toka Ibrahimu alipowaita watu, Allah jalla jalalu akaitikia mwito wake, na ilikuwa ni sababu ya dua ambayo tuliiona tulipoona safari ya Ibrahim, safari ya kizazi cha Ibrahim katika ibada ya hija. Allah aliposema akimnukuru Nabiyullah Ibrahim, Ibrahim akisema katika surati Ibrahim, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram, ewe Mola wangu, mimi naweka kizazi changu hiki katika bonde ambalo kwamba halina mimea katika nyumba yako takatifu. Rabbana liyuqimu ssalah, ewe Mola wangu jalia kizazi changu hiki kiwe ni chenye kusimamisha sala. Faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, na vile vile jalia nyoyo za watu ziwe zikielekea kwao. Leo hii hakuna Muislamu, ma min muslimin illa wayatamanna aldhihab ila alkaaba, kila Muislamu leo yatamani kwenda katika Alkaaba, anatamani kwenda kuizuru Alkaaba, bali kullu almuslimin, Waislamu wote leo ibada zetu za sala tafanya tukielekea katika Alkaaba. Falidhalika Allah jalla jalaluhu akaitikia mwito Nabiyullah Ibrahim aliposema waadhin fi nnasi bilhijji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, wanakujia kila kipembe cha dunia. Allah tabaraka wa taala anasema liyashhadu manafi'a lahum, wanakuja katika hii nyumba waje washuhudilie manfaa yao ya dini yao na dunia yao, manfaa ya dunia ambayo kwamba wataifanya. Watu watakuja toka pahali pambali, wakimaliza ibada watafanya biashara, watabadilishana thakafa, lakini kadhalika manufaa ya akhira, wakiwa wamefuzu ibada hii ya hija wanaifanya, na ikiwa ni ibada mabrur kama anavyosema Mtume, la jazaa illa aljanna, haina malipo hija kama vile hii illa peponi. Liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, kisha wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza ibada zao katika masiku maalum. Baadhi ya ulama wasema siku maalum ni masiku haya 10, wengine wasema baadhi masiku maalumu ni yale masiku manne kuanzia yaumu nahri na ayamu tashriq. Wengine wasema kwamba masiku maalumu haya ni yale ayamu tashriq, lakini alhasil ni kwamba watu wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ma razakahum min bahimati al-an'am, kwa vile ambavyo kwamba Allah jalla jalaluhu amewaruzuku katika wanyama hoa make watafanya ibada ya kuchinja wakimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tunavyoelewa kwamba ibada hii ya kuchinja watu watafanya ibada hii, lan yanala Allah luhumuha, Allah hataki nyama zake, wala dimauha, wala damu zake, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini Allah atakaone ucha Mungu kutoka kwenu. Falidhalika Allah tabaraka wa taala sema liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am Fakulu minha, kuleni katika nyama kama vile hizo mlizochinja. Waatimu alba'is alfaqir, nyingine walisheni mafakiri wasiojiweza. Thumma liyaqdu tafatahum, kisha watimize manasiki zao, nusuki zao, kwa kufanya kwa kuondoa uchafu ambao kwamba wako nao, ikiwa ni wa kunyoa na kupunguza kucha na vinginevyo, na kukata kucha na vinginevyo. Waliyufu nudhurahum, watimize nadhiri zao za kufanya hija na umra. Waliyatawafu bilbaiti alatiq, kisha wafanye tawafu ya mwisho katika nyumba kongwe. Kisha Allah tabaraka wa taala asema, innahu man yu'azzimu hurumati llah, hakika yule ambaye kwamba atatukuza hizi ni mpaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa khairun lahu inda rabbih, jambo hilo litakuwa ni kheri mbele ya Mola wake. Wa uhillat lakumul an'am, na Allah jalla jalaluhu asema amekuhalalishieni nyinyi wanyama, illa ma yutla alaykum, illa vile ambavyo kwamba mwasomewa kuwa ni haramu, maiti, damu na vinginevyo. Illa ma yutla alaykum fajtanibu rijsa min al-awthan, sasa jiepusheni na uchafu wa masanamu, wajtanibu qawla zur, na jiepusheni yani kwamba na maneno ya urongo. Ibadallah, hizi ni katika manafi na katika fadhail ambazo kwamba zapatikana katika ibada ya hija. Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu ametaja hadithi ambayo kwamba anaipokea al-Imam at-Tabarani na vile vile Imam al-Bazzari, kadhalika ametaja al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, Imam al-Albani rahimahullah ta'ala ametaja vile katika sahihi at-Targhib wa at-Tarhib. Hadithi Abdullah ibn Umar يقول عبد الله بن عمر كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسجد منى، فأتاه رجل من الأنصار ورجل من ثقيف فسلم عليه، ثم قال يا رسول الله جئنا نسألك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم جئتما تسألاني؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شئتما أخبرتكما بما جئتما تسألاني عنه فعلت، وإن شئتما أمسكت وتسألاني فعلت. فقالوا أخبرنا يا رسول الله. فقال الثقفي للأنصاري سله. فقال الأنصاري يا رسول الله أخبرنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم جئتني تسألني عن مخرجك من بيتك تؤم البيت الحرام وما لك فيه، وعن ركعتيك بعد الطواف وما لك فيهما، وعن وقوفك عشية عرفة وما لك فيه، وعن رميك الجمار وما لك فيه، وعن حلقك وما لك فيه، وعن طوافك مع الإفاضة وما لك فيه. Katika hadithi kama vile hii Abdullah ibn Umar yasema walikuja masahaba wawili kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wakatoa salamu, kisha wakamuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, tumekuja kukuuliza baadhi ya masuala. Mtume akawaambia, mkitaka mimi nitawaeleza kwa yale mliokuja kuniuliza, lakini vile vile mkitaka mimi sitawaeleza, nitawaacha ninyi mniulize. Wakasema, ya Rasulullah, basi tueleze. Mtume akawaambia, mumekuja mwaniuliza kuhusu yule mtu ambaye kwamba atoka nyumbani kwake aelekea katika Baitul Haram kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, na ni malipo gani ambayo kwamba anayapata. Lakini vile vile mmekuja kuuliza kuhusu rakaa zenu mbili mtazozifanya baada ya tawafu ya kwanza, tawafu qudum, ni malipo kiasi gani mtayapata. Vile vile mmekuja kuniuliza kuhusu wasai baina Safa wal Marwa, na malipo gani mtayapata mkifanya asai baina Safa wal Marwa, kutembea baina ya Safa na Marwa. Na vile vile mmekuja kuniuliza yani kwamba kuhusu mawe yenu ambayo kwamba mtayatupa, mtatupa zile jamarat na malipo yake mlionayo.
Vile vile malipo ya nyinyi kusimama katika viwanja vya Arafa, na vile vile nyinyi kuchinja pamoja na kufanya tawafu al-ifadha. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Faqala as-sahaba li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wallahi la'an hadha ji'na nas'aluk. Masahaba wakasema, ni kweli ewe Mtume, tumekuja kukuuliza kuhusu haya. Mtume akaanza kueleza masahaba zake, anawaambia fa amma khurujuka min baitik taummu albayt alharam fala tadau naqataka khuffatan wala tarfa'uha illa kataba Allahu laka bihi hasana wa maha anka biha khati'a. Wa amma rak'ataka ba'da at-tawaf faka'itqi raqabatin min waladi Ismail alayhi salam. Wa amma tawafuk bayna as-safa wal marwa faka'itqi 70 raqaba. Wa amma wuqufuka 'ashiyata Arafa fa inna Allaha yahbitu ila sama'i ad-dunya fayaqulu limalaikatihi انظروا إلى عبادي جاءوني شعثا من كل فج يطلبون جنتي أو يرجون جنتي، فلو كانت ذنوبكم كعدد الرمل أو كقطر المطر أو كزبد البحر غفرتها لكم، أفيضوا مغفورا لكم ولمن شفعتم. وأما رميك الجمار فلك بكل حجرة رميتها تكفير كبيرة من الموبقات. وأما حلق شعرك فلك بكل شعرة رأس حلقتها حسنة ويمحى بك خطيئة. وأما نحرك فمدخور لك عند ربك. وأما طوافك بعد ذلك فإنك تطوف ولا ذنب لك، يأتي ملائكة حتى يضع يديه بين كتفيك فيقول اعمل ما بقي فقد غفر لك ما مضى. Hadithi kama vile hii ikhwani, Mtume alayhi salatu wassalam awaeleza masahaba zake, awaambia ya kwamba ama wewe kutoka kwako nyumbani ukielekea katika Baitul Maqdis, ukielekea katika Baitul Atiq, katika Al-Kaaba, mnyama wako hata kata hatua moja ila wewe wasamehewa madhambi yako, na wewe kila hatua waandikiwa jema toka kutoka nyumbani kwako mpaka wafika huko, toka watoka Tanzania mpaka wafika Saudi Arabia waandikiwa mema wewe, toka watoka nyumbani kwako mpaka wafika pale waandikiwa mema. Ama rakaa mbili unazoziswali baada ya tawafu yako ya kwanza, tawafu qudum, basi rakaa hizo mbili ni sawa na kumuacha huru mtumwa katika watoto wa Ismaili, manake mtumwa wa Kiarabu. Ama kufanya kwako sa'i, kutembea baina ya Safa na Marwa, ni sawa na kuwacha huru watumwa 70, watumwa 70. Ama wukufuka ashiyata Arafa, ama kusimama kwako sasa katika ile siku ya Arafa, fa inna Allah yahbitu ila samai dunya, Allah anateremka katika mbingu ya dunia, kisha anawaambia waja, anajifakharisha kwa malaika wake, anawaambia tizameni waja wangu wamenijia kutoka kila pahali, wakiwa wako timutimu, wako ovyo ovyo, wote wamevaa nguo za aina moja. Hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna bosi, hakuna mfanyakazi, hakuna mfalme, hakuna kiongozi wala muongozwa. Wote wamevaa nguo ya aina moja, nguo ambayo kwamba haina mshono. Allah anajifakharisha haya kwa malaika, anawaambia nyinyi mlisema ya kwamba hawa waja wangu tutawapeleka duniani, wataenda kufanya ufisadi. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Allah anawaambia haya, tizameni sasa waja wangu hawa wamenijia kwa kidhalili kabisa, wakiwa ni madhalili. Sasa shuhudieni enyi malaika, shuhudieni enyi malaika ya kwamba mimi nimewasamehe madhambi yao.
Mimi nimewasamehe madhambi yao hata yakawa idadi, yani kwamba ya changarawe za duniani, ama yakawa sawa na idadi ya matone ya mvua. Labbaika ya rabbana wa in lam nakun baina alhajiji mulabbiya, labbaika ya rabbi wa in lam akun baina alhajiji mulabbiya. Allah sema, tizameni, nimewasamehe waja wangu hata kama madhambi yao yatakuwa sawa na idadi ya changarawe za ardhini, ama yakawa sawa na idadi ya matone, yani kwamba ya maji ya baharini, ama sawa yakawa madhambi yao sawa na matone ya mvua, nimewasamehe. Allah atawaambia, afidhu ibadi maghfuran lakum, ondokeni mmesamehewa na wale ambao kwamba mtawaombea msamaha. Haj akikuombea msamaha akiwa katika viwanja vya Arafa, na yeye pia wasamehewa. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, ama nyinyi kufanya kwenu vichinjwa, nyinyi kuchinja wanyama wenu, basi wanyama ambao kwamba wawachinja malipo yake yapo kwa Allah. Allah ameyatunza malipo yake, lakini zile changarawe ama yale majiwe mtakayoyatupa, alhasat, mawe saba na kadhaa, idadi ya mawe kwamba mtatupa, kila jiwe ambalo kwamba wewe walitupa unasamehewa kabiratun min almubiqat, wasamehewa madhambi katika madhambi makubwa aliyoyafanya. Mtu aliiba, mtu alisema urongo, mtu alizini, mtu alifanya madhambi yoyote makubwa, akiwa atupa yale mawe, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi haya makubwa. Ama kuhusu nyinyi kuchinja, basi malipo yenu yametunzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kunyoa kwenu nywele zenu na kukata kwenu kucha, basi Allah subhanahu wa ta'ala laka bikulli sharatin hasana, kila nywele moja ambayo kwamba uko nayo inapoanguka chini waandikiwa jema na wasamehewa makosa. Una nywele ngapi wewe? Nywele zote hizo Allah jalla jalaluhu anakusamehe madhambi yako. Ama tawafuka baada dhalik, ama ukirudi wewe kufanya sasa tawafu al-ifadha, ama ikawa ni tawafu al-qudum, na ibada zako zote unazozifanya baada ya kunyoa nywele zako, fa anta la dhanba lak, huna dhambi. Mtu anasimama katika tawafu ya mwisho akiwa hana dhambi, mpaka malaika wanakuja wanamwambia, sasa fanya matendo yaliyobakia, kwani tayari haya ambayo kwamba yametangulia umesamehewa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukirimu na sisi kwa kuturuzuku hija. Ibadallah, kutokamana na muda tamalizia kwa haraka haraka kutaja baadhi ya matendo ambayo kwamba malipo yake ni sawa na malipo ya hija. Miongoni mwa malipo ambayo sawa malipo yake na malipo ya hija ni wewe kutakasa nia yako kwa kutamani kwenda hija. Ya Rabbi, natamani na mimi nende hija, nina nia lakini sina uwezo. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa pamoja na masahaba zake katika moja ya vita, akawaambia, wallahi inna fil madinati la rijalan ma sirtum masiratan wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum au illa sharakukum fil ajr habasahum al-udhr. Siku moja Mtume akiwa na masahaba zake katika moja ya vita, akawaambia masahaba zake, kuna jamaa zenu wako Madina mmewaacha nyinyi, hamshuki katika bonde lolote na jangwa lolote, ila wale wako na nyinyi katika malipo wamezuiliwa tu na udhuru, ima hawawezi ama hawakuwa na uwezo wa kuja kushiriki vita kama vile hivi. Falidhalika wewe ukatia nia leo ya kwamba yani wewe una nia ya kwenda hija na Allah anashuhudia kuwa huna uwezo, basi malipo yako utapata wewe ujira wa mfano wa mtu ambaye kwamba ameenda hija. Na tuelewane ikhwani, ujira huu ni katika malipo, lakini si katika kutimiza ile ibada.
Wewe utakuwa wadaiwa ibada ya hija madamu uko duniani, na ukiwa na uwezo yabidi uende hija, usikae tu watamani, yabidi uende hija ukiwa kwamba na uwezo. Lakini miongoni kadhalika mwa matendo ambayo kwamba malipo yake ni sawa na ibada ya hija ni wewe kuswali kwako salatu alfajri ala jamaa, thumma taq'ud wa tajlisu Allah tabaraka wa taala ila tulu'i ash-shams thumma tusalli rak'atayn. Wewe kuswali zako salatu alfajri msikitini kwa jamaa, kisha baada ya salatu alfajri, yani wewe ukakaa pale katika msalla wako ukamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, ama saa ukasikiliza darsa, ukafanya adhkari mbalimbali, kisha baada ya hapo wewe jua likachomoza ukaswali rakaa mbili, malipo yako ni sawa na malipo ya hija na umra. Lakini tukimalizia, kwa sababu hamna tena Ijumaa nyingine ndani ya mwezi huu wa Dhulqaada, ndani ya masiku haya 10, kuhusiana na ahkamu za udhiya biikhtisari shadid, nadhani Sheikh ashazungumza hapa kwamba watu watakikana kwamba wachinje, tushirikiane na ndugu zetu ambao kwamba wapo kule. Kwa yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo basi achinje, akachinja kondoo ama akachinja mbuzi ama akachinja watu ng'ombe ama ngamia. Na akiwa kama ni kondoo itabidi awe na 6 ashhur, awe na miezi 6, na kondoo atachinja mtu mmoja. Ama mtu akaamua kuchinja mbuzi, yatakikana achinje mbuzi ambaye kwamba akona sana, akona mwaka mmoja, na mbuzi huyu atachinja mtu mmoja. Ama ng'ombe, itabidi mtu achinje ng'ombe, watu 7 washirikiane kuchinja ng'ombe mmoja, na ng'ombe huyu awe na miaka 2 na kuendelea. Ama ngamia, itabidi wachinje watu 7 kadhalika, na ngamia huyo awe na miaka 5 na kuendelea, lakini asiwe na ugonjwa ama asiwe na kasoro yoyote, sababu wewe wapeleka ibada yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yabidi uitoe ikiwa mwenyewe wafurahi, lau kama utapewa ibada ile. Kuna baadhi ya ndugu zetu waenda kuchukua tu, atakutana na kimbuzi kigonjwa, ukikiona mpaka waona kinyaa, yani waogopa kumla yule mbuzi, ndo atamchinja, atawapelekea wanafunzi ama maskini wakale. La, toa kile ambacho kwamba unakipenda. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutaweza kufikia ucha Mungu mpaka mtoe vile ambavyo kwamba mnavipenda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar.